Kwa majina ni Joshua Mwendwa Kilungu Makueni, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kwanza nianze na mambo ya mafuta. Hii mafuta, Mr. Speaker, mtu anasimama hapa anaanza kusema ati haoni haja ya maandamano. Kuna mtu atajua vizuri mafuta ikipanda kila kitu inapanda.
Shampezi Otolo, nimekuona.
Ni mtu anasimama hapa anaongea kitu hajui.
Asante sana.
Mafuta ikipanda fare inaanza kwanza. Kitu ya kwanza. Kwa hivyo Mr. Speaker, tukisema tunaenda maandamano, hata kama mnasemanga Mkamba ni muoga, niko. Mimi niko. Mnasemanga ati Mkamba ni mtu muoga bwana. Kwani tuko na tofauti gani na Wajaluo sisi? Wako na mbili na sisi tuko na mbili. Kama ni kutoroka tunaenda kutoroka pamoja. Kwa hivyo Mr. Speaker, hatuendi kuandamana ati juu ya kitu kingine. Tunaenda maandamano juu ya ile uchungu tuko nayo. Mafuta ikipanda kila kitu inapanda. Na sisi ni Wakenya.
Alex, thank you.
Kwani wengine hapa si Wakenya? Huyu mwenye ametoka hapa hata kama simjui anasema kwa kuna waizi sana.
Alex, nimekuona. Asante sana kwa kutap.
Huko ni kwa huko.
Share live.
Waende wakae na huko kwa waizi. Kwetu hata ukijuka saa 8 ya usiku unatembea. Huko kwenu piganeni muibiane masimu huko kwenu.
Alex Mwinde.
Mr.
Mitoxi, hi.
Speaker, wacha nikwambie.
Thank you, thank you for joining.
Wacha nikwambie Mr. Speaker, asikudanganyi Mr.
Continue tapping.
Speaker. Kuna mtu ana uchungu hapa, kuna mtu ana uchungu wa kusikia vile Wakenya wanasikia. In fact, hii Kenya ukisimama hivi ukiongea kitu kingine, fikiria kuhusu wale Wakenya wako na shida. Labda wewe uko afadhali, lakini fikiria kuhusu hao Wakenya wote wenye wataenda na fare kila siku. Kuna makomuta hapa Kenya wanaenda kila asubuhi kazi kurudi, kwenda kurudi. Hata ikipanda na 50 bob, huyo mtu anasikianga uchungu sana. Kwa vile labda mahesabu yake na mshahara yake kama anafanya Thika tu Nairobi, akiongezwa 50 bob kwa mshahara inamuuma sana. Kwa hivyo wengine wenye wanaongea hapa hana pikipiki, hana gari. Yeye ni kukula tu na kuamuka tu, yani hata ni kalesa. In fact asubuhi anatembea kalesa tu, hata kama anaenda Dolini kalesa tu, hajawahi ingia gari. Kwa vile hizi tunalipa 20 bob hapa, tutaongeza ikuwe 40. Mimi kwangu itaniuma juu Dolini naendanga 20 bob na itakuwa 40. Hiyo 40 ningebuyia mtoto hata kama ni maziwa ama mkate. Kwa hivyo Mr. Speaker, ukikuja hapa ukuje kupiga mdomo, piga mdomo ukijua hii imetuaffect one term na two term. Mafuta haijawahi panda kitu kama hiyo, ati 40 bob. Na mnasikia huu prophet wetu Gachagua anasema jamaa anakula 5 bob. In fact Kenya mzima ukinunua lita moja, jamaa anakula 5 bob. Bwana anataka pesa kiasi gani?
Aleki, nimekuona. Thank you, thank you.
Huyu jamaa anataka pesa kiasi gani? Na huyu Gachagua ni prophet. In fact Gachagua nataka nikwambie wale mauniform wako kwa serikali.
Mitoxi.
Congrats bwana. Hawa majamaa wanakwambianga uliongea wiki 2 ilipita. Ukaanza kusema sijui mafuta itapanda. Watu wakaanza kusema wewe ni mtu wa mdomo. Mimi wacha nikwambie Mr. Speaker, huyu jamaa aliimpeachiwa, sina shida. Alikuwa anasema yeye ni mtu wa shares. Lakini huyu jamaa kuna mahali nilipika nikamkubali. Huyu jamaa anaongeanga kitu yenye ashajua juu alikuwa pale na ako na mauniform ndani.
Kim, nimekuona.
Walimwambia mafuta inapanda na ni ukweli ilipanda.
Shani, nimekuona. Asante sana.
Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka nikwambie, mtu alikuja hapa apiga mdomo, hata wewe nilisikia jana ukiongelea kuhusu mafuta. Juu inakuuma. Hata kama wewe ni watuta inakuuma. Inakuuma aje? Kwani nyinyi mko Kenya gani? Tuko na nyinyi hii Kenya. Mr. Speaker, wacha mambo ya Iran Mr. Speaker. Wacha mambo ya Iran. Tuwezi shinda ati Uganda inauza mafuta vizuri kuliko Kenya. Kama ndio capital city ya Afrika bwana. Hatufai kukua tuko na hii shida yote. Na ni kwa nini? Tuko na jamaa anajiangalia vizuri. George anaenda kununua gari ya 100 million bwana. Tuko na jamaa anajiangalia vizuri bwana. Kwa hivyo Wakenya mkikuja kuongea hapa, muongee mkijua. Wacha niende kwanza mambo ya nini ODM. Hii ODM Mr. Speaker. Haya, Mr. Speaker, mimi nimesikia mwanamemba hapa anauliza ati ODM kama itaenda vizuri na UDA. Kuna kitu moja nataka niulize Wajaluo wenzangu na wale watu wa ODM juu ODM iko Kenya mzima. In fact hata niliona jana huko Taita Taveta hata watu wa Taita wanasema ati sijui wanataka kusimama na Wiper wametoka ODM. Kwa vile wanaona vile ODM inaenda. Wajaluo msikie aibu sana ati umeamuka kwenu unaona unaenda kuchagua mbunge wa UDA.
Fox through, acha kutembea tu hivyo. Tuma kitu, tap tap the screen, tumia hata data.
Mjaluo na vile nyinyi tunawatambua watu wamesoma, watu wana akili, lakini ati unamchagua mbunge wa UDA.
Acha kuwatch bure.
Unachagua mbunge wa UDA. Mr. Speaker.